Mpango wa maendeleo uliotolewa katika kongamano hilo ukielezea ramani ya njia ya kufikia kizazi kijacho cha mfumo wa BeiDou. Kwa mujibu wa ratiba, mapinduzi muhimu ya teknolojia yanatarajiwa kufikiwa ifikapo mwaka 2025, huku uanzishaji wa mtandao ukitarajiwa kuanza mwaka 2029, huku mfumo kamili ukiratibiwa kukamilika ifikapo mwaka 2035. Mfumo wa BeiDou wa kizazi kijacho utatoa huduma mbalimbali ikiwemo upimaji na upangaji wa wakati kwa usahihi mkubwa kwa viwango vya usahihi vinavyotoka kwenye mita hadi desimita, ukifunika uso wa dunia na maeneo ya karibu na dunia. Kwa mujibu wa CSNO, mfumo huu utaboresha muundo wa mzunguko wake kwa kutumia satelaiti zilizozunguka kwenye mizunguko ya juu, ya kati na ya chini ya dunia ili kuboresha usahihi wa viashiria vya muda na nafasi na uwezo wa mfumo kufanya kazi kiotomatiki. Pia utakuwa na miundombinu ya ardhini inayojumuisha na yenye ufanisi kuhakikisha usambazaji wa rasilimali na ushirikiano wa data. Mradi wa BDS wa China ulianzishwa mwaka 1994 kwa ujenzi wa BDS-1 na BDS-2 uliokamilika mwaka 2000 na 2012 mtawalia. Walipokamilisha BDS-3 na kuanza kutoa huduma zake mnamo Julai 31 mwaka 2020, China ikawa taifa la tatu duniani kuwa na mfumo wa satelaiti wa kimataifa.